And the generation of decent jobs for vulnerable and poor households.
Mwanamume mwenye umri wa miaka 76 na kaka yake kutoka kijiji cha Mwimuto kwenye kaunti ndogo ya Kabete wamenusurika kifo baada ya nyumba yao kuteketea wakiwa ndani. Wawili hao Mukirai Chege na Joseph Gicheru walinusurika na majirani baada ya Gicheru kupiga kamsa usiku alipogundua kwamba moto huo ulipokuwa ukianza kuenea. Licha ya wawili hao kuokolewa, moto huo uliteketeza kila kitu na kuwaacha wakikadiria hasara kubwa. Familia hiyo inaeleza kukumbwa na changamoto katika kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Mwimuto, huku wakijawa na hofu kuhusu kiini hasa cha moto huo, wakitaja kwamba ardhi iliyojengewa nyumba yao imekuwa ikikumbwa na mzozo wa muda mrefu wa umiliki wa ardhi.
I expected a friend of mine was supposed to come. We share understanding together, called Michael. It did not happen. I just took my time there, but we had to go somewhere. Only when I came back here, the same similarity, I could not breathe or breathe out. Something started happening. I remember an issue. If you slide down when the smoke is happening, and that's what I, and thank you, God, and even those who are aware about that, it was not easy. God, thank you.
Hata kutoka kwa hii nyumba kuja kukojoa hapa, kumaliza kukojoa, mi naona moshi inatoka pande hii, nikashindwa hii moshi inatoka wapi, na ni moshi tena imezidi. Nikaenda kuangalia kwa ndugu yangu. Kufika kwa ndugu yangu, kwa kufikia kwa mlango tu namna hii, ile moto iko kwa nyumba, hata singeweza kuingia. Mi nilipiga nduru kama mwanamke, na kweli watu walinisikia na wakaja, tukasaidiana.
Kuna any investigation imefanywa, hatujaona polisi. Hata kama tuliripoti jana hawajakuja, hakuna kitu wameangalia, wameshaka.